Masjidin. Watu watakuwa wawe watanashati, vaa vizuri, umetakata, upiga perfume na nini, unaingia msikitini unasali Allahu Akbar, mtu mwingine anasema ah, jamaa habari zake kubwa. Lakini sio unapiga tu Allahu Akbar, sasa ubata ataondoka saa ngapi? Ndani ya Maulidi ya Barzanji kuna sehemu nyingi anasifiwa Mtume kwamba alikuwa na pwepwecheka, harufu nzuri, raihatun abharia, alikuwa namna hiyo, raihatun zakia, vitu namna hiyo. Tazama katika Barzanji utaona kumsifu Mtume alivyokuwa anajinukato katika mwili wake. Haya mambo lazima yawepo. Kwa hiyo Waislamu, kwa ufupi, nitakuhusia kuhusu mambo ya uchumi. Amenifurahisha sana ndugu yangu ndugu Gabriel hapa alipogusia mambo haya ya uchumi. Nataka kuwasisitiza Waislamu kwamba uchumi ni muhimu na ni lazima tulime sana, tuchimbe dhahabu sana, tuchimbe madini mengine sana, tufanye kazi sana, tufuge sana. Huko watu tunafuga na ng'ombe wenu nimeona wazuri sana, wana mapembe marefu, sio vile ving'ombe vyenu vya Tanga Sheikh Musa, vidogo mpaka uchinje saba. Huko ni ng'ombe mmoja tu au wawili, mambo mkwisha. Kule mpaka saba nane. Unaeleweka uzuri eh? Kwa hiyo fanyeni kazi, wakina mama mfanye kazi, pikeni biashara, vitumbua, samaki, uzeni tupate pesa. Inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala haibatan wa jalala ya lisanu liman arada fasahatan yasilahu man arada liman arada qitala. Utapigana, huwezi kufanya vita kama una hela. Unaeleweka uzuri eh? Basi mengi yako tusiingie huko, maana itakuja kuchafuka hapa, itakuwa tabu. Hili jambo la kwanza na lisisitiza kwa Waislamu wote kwa ujumla hapa Geita, lakini kwa nchi nzima. Msisitizo ni mkubwa sana juu ya swala hili la uchumi. Lakini jingine la kukumbusha ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tumeanzisha utaratibu wa usajili. Sikuona akiuzungumza hapa katibu wa vijana amesahau kidogo sehemu hii, naona nigusie mwenyewe. Kuna usajili wa madrasa, usajili wa misikiti, vituo vya Kiislamu vyo vinatambulika katika baraza. Nadhani wiki iliyopita tulizindua pale Haramaini Center masuala ya usajili. Kwa hiyo kunatoka vyeti vya usajili wa ndoa, lakini kuna vyeti vya usajili wa madrasa na misikiti, ili madrasa yako ijulikane kwamba ni madrasa iko mahala fulani, mwalimu wake ni mwalimu fulani, hawana wasiwasi, ni watu wa kheri, watu wa amani, silabasi zao nzuri, wanaendesha. Unakuwa na usajili huo, lakini pia baraza linakuwa na kutambua. Hata ikitokea jambo, wakiulizwa baraza wanajua ba huyu mtu tunamuelewa, yuko mtaa fulani wa Bukombe huko, unakuwa unaeleweka. Nilieleza siku ile ya uzinduzi, siku ile kwamba kama wewe utakuwa hujisajili, ikitokea jambo alafu akafuata mufti, mimi nitasema sikujui, si humo ndani ya ile jadwali yetu kaima ile, wewe humo, hatukujui. Kwa hiyo ni jambo dogo tu la kujisajili na kuna taratibu zake. Mtamwona katibu wa mkoa, wilaya, hata kata, taratibu watakuwa wameletewa. Lakini vile vile kutakuwa na vitambulisho kwa ajili ya walimu na kwa ajili ya kuondosha usumbufu, na tunasaidia serikali vile vile. Saidia serikali. Serikali saa ingine inapata tabu. Mimi nahangaishwa sana kila mara. Napigiwa simu, Sheikh, vipi? Madrasa namna gani? Hii madrasa inanipa tabu kujua huyu mtu. Maana unaweza ukamdhamini kumbe si mtu mzuri. Ni mtu wangu lakini simjui. Nabakia mimi nadhani itakuwa mzuri tu huyo. Lakini mambo ya kudhani dhani. Kwa hiyo inakuwa haya mambo yametokea sana. Sasa kwa ajili ya kuondosha utata tumetengeneza utaratibu mzuri kabisa kwa walimu wenye madarisi na maahidi muweze kufahamu vizuri. Nadhani hilo tutakuwa tumeelewana. Jingine la mwisho, mwezi Ramadhani bado kama wiki hivi tutakuwa tumeingiliwa na mfungo wa mwezi Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu wote kwa ufupi wafanye utaratibu wa kuangalia mwezi mwandamo, kisha watoe taarifa katika ofisi zetu za baraza za mkoa, wilaya na makao makuu kwa ajili ya kutangaza mwezi mwandamo wa mfungo wa mwezi Ramadhani. Lakini vile vile mwisho tunawahimiza Waislamu Kufunga mwezi wa Ramadhani. Maana kuna watu wengine hawana sababu, hawaoni umuhimu wa kufunga, wanaona jambo la kawaida tu, ni mwezi tu kama watu wajichangamsha changamsha. Ule ni wajibu, ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu. Usipofunga unapata dhambi kubwa. Kwa hiyo Waislamu tufunge mwezi wa Ramadhani, na yule ambaye ana udhuru unaokubalika kisheria asionekane anafundia katikati ya barabara. Na huko mwingine Muislamu kashikamua mrefu katikati ya barabara mchana wa Ramadhani anakula kocho kocho kocho. Unakulaje bwana mwezi wa Ramadhani bwana? Hata kama ndio umeruhusiwa, ndio unajenyewe ndio huo shekhe wangu. Kwa hiyo tupe heshima yake mwezi wa Ramadhani unatakiwa kuheshimiwa kwa taratibu zake maalum. Mashekhe hawa ndio kazi yao, watakuwa na mielezo. Lakini wahusie mashekhe na walimu kufanya darasa misikitini, kuwafundisha watu kuswali, kuwafundisha watu kufunga, usahihi wa somo ya mwezi wa Ramadhani. Umeeleweka vizuri eh? Namna ya kutawadha. Msiwaone watu wetu hao. Tushawahi kwenda sisi katika kijiji fulani na madarasa yetu, kwenda madarasa nyingi, tukajaribu majaribio tu madogo, walimu tukaambia mfanyeni majaribu madogo kwa wazee tuangalie namna ya kutawadha tu. Jalla jalalu, ilikuwa hatari. Mwingine anaanza kwenye ugoko, mwingine anaanza wapi, bala. Kwa hiyo mfundishe na tafsiri ya Jalalaini ya Qur'an pia mfanye tafsiri ya Jalalaini, alafu muhuishe usiku za mwezi wa Ramadhani kwa tarawehe na sunna nyingine na nyiradi na nini kama ambavyo inafahamika. Nadhani kwa haya machache ambayo nimegusia, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe, tujalie kuweza kupata mwezi wa Ramadhani, tufunge kwa salama na kwa amani. Mwisho, kwa wale wafanyabiashara wajiepushe kufanya ughali wa vyakula. Na kuna watu wamelimbikiza maharage, wameweka kando, viazi nini, na ngoja mwezi wa Ramadhani ukiingia tu kiazi ambacho anakiuza shilingi 500 wakati wa kawaida, mwezi wa Ramadhani anauza shilingi 3000. Sasa hili ni mbaya sana, ni mbaya kweli kweli. Inshallah mashekhe wataniambia madhara ya kulimbikiza chakula kisha kwa makusudio ya kuwafanyia ghali Waislamu. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا رب صل على نبي محمد.
صل على نبي محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, nina tangazo moja amenipa ruksa Mheshimiwa Mufti kulitangaza hapa mbele yenu kwamba kuna sadaka iliyotolewa kwa niaba yake kwa ajili ya marehemu mama yetu ambaye tumemfanyia dua hapa. Kuna Muislamu katoa sadaka hiyo kwa niaba ya Mufti ili iende katika madrasa. Kwa hiyo pamepatikana juzuu 200 ambazo amesema zigawiwe katika madrasa hizi zilizoko hapa na Qur'ani 20. Hii imetoka hapo. Lakini pia tangazo lingine ni kwamba Waislamu, hadhara inaendelea na kiongozi anakwenda kupumzika, lakini kesho panapo majaliwa kwa hai tutakuwa na matukio mawili tu. Tuwaombe Waislamu wale watakaojaliwa kuamka asubuhi mapema, Mheshimiwa Mufti atakwenda kwenye viwanja vyetu kule Magogo kwa ajili ya kuzindua na kuangalia lile eneo. Kwa wale watakuwa hawana usingizi na wakawahi kuondoka, saa 2 kamili atakuwa amefika eneo husika kwa ajili ya tukio hilo. Alafu baada hapo atakuwa na kikao ofisi ya mkuu wa mkoa na wadau walioalikwa, basi watatakiwa saa 3 kamili wameingia kwenye ukumbi wa mkuu wa mkoa, atazungumza na viongozi wa serikali na wengine walioitwa katika kikao hicho. Baada ya hapo tutawaomba Waislamu wale watakaokuwa wamekosa fursa hiyo, atasali swala al-Ijumaa msikiti mkuu wa Ijumaa na atazungumza na Waislamu wote, na ndiyo nafasi ya wageni. Baada ya swala al-Ijumaa basi atakuwa ni mwenye kuondoka kuelekea Mwanza tayari kwa safari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuwaombe wale ambao watakuwa wamechoka, wamelala, lakini Ijumaa wajitahidi kusali kwa ajili ya kumsikiliza, na ratiba hiyo ikimalizika basi tutapita kwenye shule ya Geita Islamic, atakwenda kuzindua pale, alafu baada hapo itakuwa ni msafara kuelekea Mwanza kwa Sheikh Hassan bin Kabeke kwa ajili ya kumruhusu kiongozi wetu kurudi Dar es Salaam inshallah. Hiyo ratiba fupi naomba izingatiwe ili tuende na wakati. Qur'ani hizi zinakabidhiwa kwa katibu wa mkoa, atazigawa kwa madrasa ambazo ziko hapa na juzu Qur'ani 20.